Basi namshukuru Mungu nikawa nimefika Nyegezi pale. Nilipofika Nyegezi nilikuwa nina msongo mkubwa sana wa mawazo kwa sababu ya sina kitu, sina hela. Pale nilikuwa nimebakia tu na 300,000 na nimefika, ilikuwa ni 2013, ilikuwa ni mwezi wa 6. Nimetua hapa Mwanza, sina ndugu, hakuna mtu ambaye ananijua na simu zangu nimezizima, sina mwelekeo. Nadhani unaelewa kwamba kuenda mahali ambako hauna chanzo chochote kile wala hujawahi kufika, alafu si mipango yako toka awali, ni ghafla tu yani. Basi mimi nikafika, nikaenda nikawa nimelala kwenye guest moja iko mjini kabisa Mwanza, sehemu moja inaitwa Mlango Mmoja pale, nikawa nimelipia chumba cha 10,000 nikalala. Usiku nilipoingia kwenye ile guest nilikutana
Ulifikaje mlango mmoja?
wakati niko Nyegezi,
Mm.
pale nilivyoshuka pale, kwa sababu mimi Mwanza ilikuwa ni mji mgeni kabisa kwangu.
Yeah. Mm.
Nikawa nimeangalia kule ng'ambo kwenye milima kule, nikawa nimeona kuna makanisa yako kule. Kwa hiyo nikasema yako juu ya milima kule, Mwanza ni mji wa milima sana.
Yeah.
Nikasema ngoja nilale hapa, nitafute guest nilale, afu kesho nitaenda kwenye ile kanisa pale kusali. Nikawa nisha select kabisa kanisa.
Mm.
Lakini wakati niko katika hizo harakati nikasikia msukumo kwamba nisilale pale, nichukue boda boda nipeleke mpaka center mjini.
Mhm.
Kwa hiyo nikamwita boda akanipeleka, nikamwambia I say ninaomba unipeleke kwenye guest ambazo haitazidi shilingi 10,000.
Yeah.
Akanipeleka ndio hayo maeneo ya Mlango Mmoja sasa.
Sawa.
Kashuka pale maeneo ya Spain Hotel, nikakuta guest, nikachukua. Nikaingia ndani nikakutana kibibilia kidogo kile Agano Jipya. Nikapiga magoti pale, nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu naomba, kwa sababu ilikuwa ni Jumamosi usiku, nikamwambia Mungu naomba kibali, kesho Jumapili unipe kanisa la kuabudu na unisaidie, kwa sababu umenitoa kwenye mikono ya uovu, maagano mabaya, na mimi labda huenda mamangu amekufa. Mungu naomba unisaidie, naomba unisaidie. Asubuhi pakakucha, nikaondoka zangu na begi langu. Hapo nina suruali tatu tu, t-shirt mbili na blanketi Masai.
Sawa.
Sasa nilikuwa nimevaa macheni yale ya silver, lakini sasa nikawa nimezichukia zile kwa sababu sina hela, afu nimevaa yale mavitu kwenye shingo yangu. Hata kama ukienda kumlilia mtu shida kidogo inakuwa haiendani.
Mm.
Huna hela ya kula hata buku, afu umevaa silver.
Ndio.
Ni vitu ambavyo haviendani. Kwa hiyo nikavivua vile vitu vyote, nikaviweka tu kwenye mfuko. Nikajipanga kwamba kuna siku nitaenda Sonara nitaviuza.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeenda kutafuta kanisa la kuabudu asubuhi, nikaenda kwenye kanisa la kwanza, roho ikagoma. Nikaenda nikakutana na mtu mmoja barabarani, nikamuuliza nitapata wapi kanisa zuri, kwa sababu nilikuwa sijajua hata majina ya watumishi wa Mungu wa Mwanza, siwajufahamu. Kwa hiyo mimi nilimwambia tu kama nitapata wapi kanisa zuri nitakalo mwabudu Bwana katika roho na kweli.
Mhm.
Akaanza kuniambia wewe unaenda kwa Nabii Malisa, ukifika pale Bwana atakutana na wewe pale, hata mimi mwenyewe naabudu pale. Nikaondoka kweli, nikachukua boda boda nikaenda. Nilipofika pale nikakuta pale na amani tu, nikaingia zangu kanisani, nikaenda nikatafuta viongozi. Sasa pale kwa Nabii Malisa pale nikakuta kuna viongozi wake. Mimi Nabii Malisa nilikuwa simjui wala sijawahi kumsikia. Sasa wakati nimefika pale akawa hayupo, alikuwa ameenda Nigeria kufanya huduma nadhani. Walikuwepo mtoto wake wa kiroho mchungaji anaitwa Pastor Ezekiel. Pastor mmoja hivi alikuwa na upara, mtumishi wa Mungu yule. Wakanipokea pale, wakanipa nafasi, nikaomba nishuhudie madhabahuni pale kanisani. Ratiba ni nyingi sana, watu ni wengi wanataka huduma, kwa hiyo hauruhusiwi kutoa ushuhuda, yani ni kwa ufupi. Yani ukieleza kitu ni kwa ufupi, kama unataka kueleza zaidi kuna redio pale, utapewa nafasi tena redioni. Sasa mimi nimefika pale madhabahuni nikawaomba kusimulia habari zangu, na mimi sitaki nisimulie nusu niache. Kwa mimi nilipopewa tu mic nikaanza kusimulia kama mimi nataka kutubu hapa nilipo, yani nimetoka kwa waganga hatari sana. Nikaomba nitubu pale madhabahuni mbele za macho ya watu, niseme uovu wangu ambao nimeufanya.
Okay.
Sasa na mimi nakwambia kama kuna mtu yeyote ambaye labda kuna ushafanyaga mambo ya ajabu sana kwa mazindiko, mauganga, mauchawi, umefanyaga vitu vingi afu umeendaga mwenyewe tu kwenye kona yako katubu, pia kuna faida. Kama husikii amani ndani ya moyo wako juu ya toba yako, usione shaka ndugu yangu, ni bora upate fedheha mbele za macho ya watu, watu wakuone sijui wewe sijui vipi, lakini si Mungu. Kwa hiyo watu wakuone tu hivyo, lakini mbele za Mungu wewe umesafishika.
Kuna toba zingine ndugu yangu unasema mbele za watu. Kasimama pale nikasema, wakati nimesema mtumishi akaanza kunizuia, utamalizia wakati mwingine. Kanisa linapiga kelele. Nadhani kuna watu wa ukombozi wanafuatiliaga hii, wao ni mashahidi waliokuwepo hizo nyakati za 2020 2013.
Okay.
Wao ni mashahidi. Wakao watu wanapiga kelele, amalizie, amalizie, wa mama wanapiga kelele. Basi nikapewa nafasi, kibali, mtumishi kabidi akae pembeni. Basi ndugu yangu, nilisimulia kwa machozi sana, nililia, naongea, nalia, nalia, naona kama mamangu ameshakufa kabisa, nimeua, alafu sijaambulia chochote, nimebaki maskini, sina hata hela. Alafu kinachoniuma zaidi, yale mambo hata kwa waganga yenyewe yamekatishiwa. Nimekuja kuletwa kanisani, na maisha kanisani ninayajua kwa kipindi hicho kwamba mimi kanisani nishaikuaga kukutana matatizo, kanisani nishakutanaga na matatizo. Lakini basi nilipokuwa pale, mtumishi akauliza, nikasema sina ndugu, sina mtu, sina mahali pa kuishi, sina hela, nimefilisika. Mtumishi akauliza, ni nani ambaye atamchukua huyo aenda akakae naye? Kuna kijana mmoja hivi anaitwa Fredi, akawa amenyosha mkono. Yule Fredi alikuwa ni mwimbaji, akanyosha mkono. Ibada imeisha, baadaye akanipokea. Lakini kumbe na yeye mwenyewe alinyosha mkono, si kwamba ana mahali pa kunipeleka.
Yeah.
Akaniombea kwa rafiki yake ambaye wanapatana.
Ah, sawa.
Yule rafiki yake naye hakuwa na hiana, akakubali, tukaondoka. Tukarudi tena maeneo kama ya mlango mmoja pale pale, maeneo yale yale jamaa ndio alikuwa na chumba pale. Kwa hiyo ndio tukawa tunaishi na yule jamaa, maisha yakawa yameendelea. Sasa wakaniuliza mamako amekufa? Nikamwambia mimi sijui kwa sababu simu sijawahi kuiwasha. Akaniambia basi usiwashe simu, kae miezi 6, itakapotimia miezi 6 ndio uwashe simu ili upige nyumbani kwenu ujue kama mamako amefariki ama hajafariki. Basi pia nikaona ni busara, ni kweli. Kwa hiyo pale mimi hakuna mahali ambako labda naenda kutafuta kazi, naenda kutafuta kwa sababu kwanza nimetoka kwenye maisha ya fedha, afu yamenishinda.
Yeah.
Nimekuwa na hela zimenishinda, ni nyingi zimenishinda. Kwa hiyo masuala kwenda kutafuta ajira, si nipo 100,000, si 50,000, siamini katika hiyo kwamba naweza nikafanikiwa. Milioni 30 nimepotea bila kufanyia kitu chochote. Siamini kwenye 50,000, siamini kwenye 20,000 kwamba naweza nikaenda kuanza biashara labda uchinga nikafanikiwa, kwa sababu ufahamu wangu ni anguko la mtu mkuu, mtu ambaye alikuwa juu ghafla akaanguka chini. Huyo mtu kumsaidia kidogo inahitaji Mungu aingilie kati.
Okay.
Sasa basi nikawa maisha yameendelea pale, tunaenda na yule jamaa, tunaendelea na maisha, na nikawa mtu wa ibada sana.
Yeah.
Hakuna kipindi ambacho kanisani mimi nakikosa.
Ndio.
Nakwambia kuna watu wanasemaga hivi kwamba haiwezekani. Wanaposikia kumwabudu Mungu katika roho na kweli, wanasema sio haiwezekani. Kuacha uzinzi wanasema haiwezekani. Ndugu yangu, inawezekana. Hujawahi kumkabidhi 100% Roho Mtakatifu au Yesu maisha yako. Ukiamua, ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kudhamiria, kwa sababu Yesu haangalii wokovu wa mdomoni. Yesu anaangalia ile dhamiri yako ya ndani. Sasa kuna watu ambao waliteswa na mapenzi, waliteswa, maisha yamewaharibikia, wamefiwa na ndugu zao. Anapokuja kwa Mungu anakuja mzima mzima, anazama mzima mzima, anaogopa yale mambo kwa sababu hakuna asilolifahamu. Ni kama maisha uhuni ameyafanya sana, hajawahi kumletea faida yote. Kwanza mwingine kashapiga sana masturbation mpaka nguvu za kiume zimeisha. Yaani kuna vitu ambavyo vimeharibika kwenye maisha yake. Wanapokuja kwa Yesu, au watu waga wanatuliaga.
Aha.
Sasa nikawa na utulivu fulani kwenye ufahamu wangu, siwazi wanawake. Ikageuzwa sasa, kila mwanamke ninayemwona namuona kama dada yangu. Kwanza hizo hisia hazipo kwenye akili yangu. Nawaza kuhusu maisha yangu sasa. Yesu akanipa muujiza wa kwanza, akanifutia zile kumbukumbu za kujiona kwamba mimi nina hatia, alafu mimi nilikuwa mtu mkubwa, nimefilisika, sijui itakuwaje. Yaani akanifanya kuwa kama mtoto ambaye sijawahi kumiliki zile pesa. Nikawa nikiwa na 1000 naridhika, nikiwa na 2000 naridhika, nikiwa na 5000 naridhika. Huo ni msaada wa kwanza ambao Mungu alinipaga, ambao watu wengi wameukosaga. Watu wengi wanahangaika, wanakimbia huku na kule kutafuta maisha fulani, hawaridhiki. Hata kama akiwa na duka haridhiki, ana mke haridhiki. Hilo ni pepo, hiyo ni roho mbaya, kwa sababu unaweza ukaingia kwenye matatizo, kwa sababu Biblia inasema mtu mwenye pupa ataanguka. Lazima tu utajikwaa kwa sababu ya pupa ya mafanikio, pupa ya kuoa, pupa niingie kwenye ndoa, zile pupa zile zitakukutanisha na vitu ambavyo ni feki.
Ni feki. Sasa mimi zile pupa zile, ile pupa ya kuhangaika na kutangatanga ile, Bwana akaniondolea. Ule ni muujiza mkubwa sana ambao alikuwa amenifanyia. Kwa hiyo nikawa nimeridhika kukaa katika yale maisha ya kawaida, nimekaribishwa kwenye chumba cha rafiki yangu, hivyo tu naona tu ni kawaida. Maisha yakaendelea ndugu yangu. Sasa katika ile harakati za kuomba katika spirit, katika roho na kweli, naomba Mungu sana. Mungu ni mwaminifu. Niko live, ninashuhudia hapa kwenye YouTube, naamini kabisa na Mungu na yeye mwenyewe. Mungu ni mwaminifu na yeye Mungu yuko katika hii YouTube, kwa sababu hii ni madhabahu ya hewani. Hii inahudumia watu. Kwa Mungu ni shahidi wangu, ananishuhudia hiki ambacho ninachokizungumza. Nilianza kuona vitu vya ajabu. Wokovu ni halisi. Yesu ni halisi. Yesu ni kweli kabisa. Yesu ni amina na kweli. Yaani unapomzungumzia Yesu, Yesu yupo ndugu yangu. Yaani hivi nilivyoanza kuwa nazama sana kwenye maombi, kwamba Mungu kumtafuta katika roho na kweli, afu nikaa nafunga sana. Lile kanisa la Ukombozi ndugu yangu lile. Watu wanaomba, watu wanafunga mle. Hizi maombi si za siku 40. Hii tumefunga sana. Si siku 7 hizi, si siku 3 kavu. Sijui yani ni hivi, yani ni vipindi kwa vipindi, ni vipindi kwa vipindi vya maombi. Kwa hakuna ibada nakosa. Usiku nipo, mchana nipo. Kila majira nipo kanisani. Hakuna ibada itakayofanyika kanisani ukanikosa. Ile ikanifanya nimeukulia wokovu, nikawa na imani kubwa. Alafu Bwana akaanza kukamata watu. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Mama Dokta. Pale kanisani, ni kanisa lenye maelfu ya watu. Yule mama alikuwa na biashara ya kuuza zile, kwa Dar es Salaam wanazitaga ice cream. Kwa Mwanza na mikoa mingine wanazitaga barafu. Barafu Dar es Salaam ni zile ambazo ni maji meupe tu ambayo haina sukari. Ice cream ndio ile yenye sukari. Huku Mwanza ice cream ni kitu kingine na ile barafu ni kitu kingine. Sasa zile barafu zenye sukari zile za kufunga kwenye vimfuko, zile ice cream zile yule mama alikuwa anauza pale madeli makubwa. Deli moja linaingia zile, ni mama dokta, mume wake ni daktari Bugando pale. Yule mama naye ana kazi zake zingine, ni ana ajira zake zingine, ila kila Jumapili anapokuja kwenye ibada anabebaga yale madeli.
Yeah.
Deli moja linaingia barafu kama 3,000.
Ah, okay.
Alafu yale madeli anakuja nayo 7. Zile barafu anauza barafu moja shilingi 200. Ndugu yangu, yani zinaliwa zote. Zilikuwa ni tamu zile barafu, anazipika, anazitengeneza, si zina maziwa, mpaka watu wazima wenye wadhifa wao wanaenda pale, ibada imeshaisha, wanazila zile. Sasa yule mama akaambiwa na Mungu, yeye ndiye aliniambia. Kwa mimi nashuhudia ushuhuda wake. Alinifuata akaniambia hivi, ameambiwa na Mungu hivi kwamba hakikisha Daniel halali na njaa, hakosi chakula. Kwa hiyo ikawa kila Jumapili, ndugu yangu, kama anapokea mshahara, kila Jumapili yule mama ananipa 70,000, ananipa shilingi 50,000, ananipa 70,000, ananipa 50,000. Alafu hata rafiki yangu yule ambaye mimi nilikuwa naishi naye, yeye mwenyewe ni shahidi. Wakati mwingine hizi siku labda ni Jumatano ama Jumanne, mama ananipigia simu. Uko wapi? Naambia niko nyumbani. Naambia njoo sokoni, mimi naenda kuhemea kufanya store ya chakula na maemezi ya chakula changu cha nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo na mimi naenda, ananunulia mchele, ananunulia nyama, ananunulia vitu hivi. Rafiki yangu nikitoka pale nakodishwa na gari naenda, nikawa naishi maisha kama ya kifalme. Roho, yani Yesu akanisaidia kusahau zile shida zangu, kusahau yale mapito, akaanza kunilea kama mtoto mdogo, akaanza kunilea Yesu. Ile kitu kanisababisha nikawa na upendo zaidi na kanisa, nikawa na abudu, naomba. Nikafika wakati sasa katika yale maombi sasa, yule mama akiwa anaomba kuna namna anaonyesha mimi nipo. Mimi nikiwa naomba nikaanza kuwa nafunguliwa macho ya rohoni. Nikiwa naomba kuna vitu naona. Naona malaika, ninaona nakumbuka kuna siku moja niliambiwa nitengeneze kikundi cha maombi. Alafu mimi ndo nitakuwa kiongozi wa kile kikundi. Basi nikatengeneza kikundi cha maombi. Kwa kuna mdada mmoja anaitwa Deborah, kuna mdada mwingine anaitwa Suzy, alafu kuna rafiki yangu yeye mpaka sasa hivi yuko Ukombozi anaitwa Petro.
Petro.
Nadhani anaitwa Petro. Nadhani kuna siku nitamleta hapa ashuhudie. Yule jamaa alikufaga akafufuka. Alikufaga akafufuka. Na alikuwaga na nani?
Alikuwaga na ugonjwa fulani aliombewaga na mtumishi akapona. Kwa hiyo ni muujiza jamaa. Tulikuwa tuna kikundi cha maombi bana.
Mhm.
Kile kikundi kikawa na moto. Kikawa na moto. Sasa mimi nikawa kuna vitu naviona, nikamwambia Mungu, sasa hawa ambao mimi niko nao hawa watawezaje kuamini?
Ndio.
Mimi ningesema naona afu hawa waoni. Mungu naomba hawa wote wafungue macho ya roho hawa na wenyewe wao wanaona. Basi tukawa tunaomba na wenyewe wakawa wanaona. Mimi hapa nilipo ninalo daftari counter book ambalo Roho Mtakatifu alituambiaga kwamba atakuwa anatuchukua anatupeleka mbinguni, atakuwa anatuchukua anatupeleka maeneo mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo tuwe na daftari la kurekodi vitu ambavyo atakuwa anatuonyesha. Na ni kweli lipo lile daftari.
Mhm.
Tulikuwa tunachukuliwa tunaenda, mimi nilikuwa mwandishi sasa. Kila mmoja analetea maono yake na kwa nayaingiza pale. Sasa Roho wa Mungu akawa ananitumia kwa viwango vikubwa. Mimi kumbuka lile ni kanisa langu la pili. Toka mimi niachage wokovu wa kwanza kule kwa Pastor Ruth.
Mm.
Hakuna kanisa lingine ambalo niliwahi kuingia. Ndio nimekuja kanisa langu ndio hilo Ukombozi, ndio kanisa langu la pili ambalo Yesu alivyonikamata ndio kanisa la pili kuingia pale. Sasa wakati naabudu pale, nabii alikujaga karudi kutoka huko safari, alikujaga karudi, akawa ni baba yetu wa kiroho, tunaabudu pale vizuri.
Mm.
Sasa kitu ambacho nabii ambacho amejijengeaga Nabii Malisa,
Mhm.
kuna watu huwa wanasemaga tu tofauti, lakini naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine ana staili fulani ya maisha ambayo inampa usalama mkubwa sana, kutokana na mpaka sasa aina ya watumishi ambao nishaikutana nao.
Mm.
Nabii Malisa ni mtu ambaye uko salama, kwa sababu ule nabii huwa atakagi mazoea.
Okay.
Kwa lugha nyingine unaweza kusema kama vile anajifanya kuwa kama Mungu, si vitu gani, lakini hapana, mazoea ni mabaya sana. Watu wanabadilishaga maneno. Kwa hiyo kusogelea sogelea watu hii nimeionaga ina madhara sana.
Mm.
Unaweza kukaa na mtu kwa nia nzuri unamsaidia, lakini shetani akapitiaga humo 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 humo. Japokuwa mzazi wa kiroho pia hutakiwi kuwa mbali na watoto wako, kwa sababu kuna wengine wanaweza wakauawa na shetani hata wewe usifahamu.
Mm.
Sasa bana, mimi pale nikaanza kukutana na vita, lakini baba hajui.
Okay.
Nakutana na vita huku chini, viongozi wa huku chini huku viongozi wa huku chini wakawa wananikandamiza sana.
Mm.
Wananikandamiza sana. Nakumbuka mke wa Nabii Malisa siku moja nikana, kwa sababu tulishindaga, tulikuwa tunakaa na rafiki yangu huyo ambaye alikuwa amenipokea, mama yake na rafiki yangu alikuwa anafanya kazi kule kwa Nabii Malisa.
Mhm.
Sasa kuna kipindi yule rafiki yangu kidogo uchumi ukayumba, akawa anashindwa kulipa kodi.
Mm.
Kwa akaomba turudi nyumbani kwao.
Mhm.
Tukarudi nyumbani kwao, tukamkuta mama anaabudu pia Ukombozi. Yule mpaka leo ni mama yangu yani mama ambaye ni watu walionipokea hapa Mwanza, mama yangu yani. Yuko Mwanza anaishi mpaka sasa hivi ni mama yangu yule. Sasa yule mama wakati ananipokea pale ni mama ambaye kipindi tunaenda pale nyumba yake ilikuwa ya ajabu ajabu, sasa hivi kajenga bonge moja la nyumba.
Okay.
Lakini kazi yake tu alikuwa analea tu familia ya watoto wa Nabii Malisa.
Mm.
Kajenga nyumba kubwa sana. Sasa yule mama ana imani kubwa. Wakati tunaishi pale, siku moja yule mama akawa amekuja. Akawa amekuja akaniletea bahasha.
Mm.
Akaniambia chukua bahasha hii hapa, nimepewa na mke wa Nabii Malisa. Anaitwa Susan, Pastor Susan.
Yeah.
Nini? Akaniambia amekupa hii pesa, naangalia nakutana na hela. Alafu akaniambia amesema umtafute. Basi nikawa namtafuta mama, akawa tunazungumza, ikawa hivyo, anaweza nikakutana naye akanipa fedha, ananishauri. Vikundi vya maombi vile vikaniletea vita.
Mm.
Tukiwa tunaenda kuomba kwenye nyumba za watu hivi, matokeo yanatokea matokeo makubwa, kuna vijana wanajifanya hapa, wanaona si vitu gani. Yaani kile kitendo mimi mpaka leo waga nafikiriaga sana. Japokuwa Nabii Malisa pia naye anafundishaga madhabahuni. Anasemaga hapa kanisani hapa kuna watu wako hapa watawavunja moyo, hata wengine ni watumishi wa hapa hapa. Nashukuru kwamba waga anaviwekaga wazi, lakini mimi nasema kabisa niko hapa.
Mm.
Mtumishi unaweza kuwa na kanisa kubwa, usijisahau ukaacha kufuatilia kutaka kujua maendeleo ya watoto wako. Unaweza ukaweka viongozi ukajua kwamba wanafanya vizuri, ukawaamini, kumbe wanakuharibia watu kule. Wanatumika kuvunja watu wengine mioyo. Basi maisha kama yameendelea hivyo, nikaa naabudu pale naabudu pale. Siku moja tulikuwa tunaomba mimi na rafiki yangu huyo anaitwa Petro sasa.
Mm.
Kwenye hiyo nyumba yule mama ambaye anaishi huko alikuwa anafanya kazi kwa Nabii Malisa kule. Tunaomba mle ndani. Wakati tunaomba mle ndani, tuko kwenye chumba, tuko wawili tu.
Mm.
Usiku tumeamka, ile nyumba ilikuwa ina umeme.
Mm.
Ndugu yangu, tunaomba hivi, tunaomba, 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 tunamwombea mtumishi wa Mungu, tunaombea kanisa. Yalikuwa ndio maombi yetu, tunaombea watu wengine. Yaani ghafla, yani ghafla nuru ya Bwana ikatung'aria pale. Kwa 2014. Nuru ya Bwana namaanisha kwamba chumba kilikuwa kina umeme, ni usiku wa manane, ni giza, tumeamka kuomba, hamna umeme. Ghafla ukawaka mwanga kwenye kile chumba, wa mwanga mkali kama vile yani taa inayowaka ni nyeupe, lakini ule mwanga ulikuwa ni mweupe umewaka kwenye chumba kizima. Nikaogopa, nikafumba macho. Rafiki yangu naye akaogopa, nikaanguka chini. Nikaanza kusema Baba sistahili, Baba sistahili, sistahili kuyaona nao yaona, lakini mbele yangu naona kuna mwanga mkali umesimama. Alafu baadaye ule mwanga ukaja ukazima. Ulivyozima ikaja tena mara ya pili ukawaka, wa, nikaanza kulia, Baba sistahili. Ikaja ikazima, ikaja mara tatu. Ilivyokuja mara tatu, alafu ikaondoka, alafu ikaanza tetemeko, yani tetemeko kubwa, yani mpaka kitanda kinagongeshwa kwenye ukuta, mpaka maudongo yale yanaachia kwenye ukuta, yanaanguka chini pale. Baadaye ikawa shwari mpaka kucha asubuhi. Na hiyo nyumba tuko peke yetu, tukafuata mama. Mama mwenyewe ni shahidi, yupo. Tukamfuata mama, tukamwambia mama, samahani, jana usiku hujasikia kulikuwa kuna tetemeko au hujasikia chochote? Ushahidi ni yale maudongo. Kaja nikamwonyesha mama, ona. I say, ilikuwaje? Tukaanza kumpa habari. Akasema I say, yani nyinyi mshikeni sana Mungu. Sasa yale mambo akawa anachangia. Mama anayatoa kule kwake, anaenda kuyasema kule kanisani. Anamwambia mtumishi, mke wa nabii, yani wale vijana ni wana maombi, yani Mungu anawatumia. Kwa hiyo mama akawa anapenda sana niwe naomba, namuombea, naombea kanisa, naombea nini. Sasa kuna siku moja ilikuwa ni usiku. Pale tulipokuwa tunaishi panaitwa Nyashana. Masungusungu wale wa kawaida wengi wakawa wanakutana na majanga, wanauawa. Kuna watu wa majambazi sijui ni wanani, wanakuja usiku, wanakuta wale walinzi wa usiku, ulinzi shirikishi, unakuta wamechinjwa. Kwa hiyo wakagoma kabisa kulinda ile. Kwa hiyo wanajeshi ndio wakawa wanalinda usiku, wanajeshi ile mitaa, kwa sababu ina kambi ya jeshi. Sasa yule mama akasemaje? Sasa hivi msio mnaomba kwa sauti kubwa, kwa sababu wanajeshi wamesema kwamba wakisikia tu sauti ya mtoto wa kiume ndani, ama kuna wakijua miji ambayo ina watoto fulani wa kiume, inakuja kuwachukua na wenyewe waende kwenye lindo shirikishi. Kwa hiyo msiwe mnaomba usiku. Kwa hiyo ile huduma yetu ikazimwa kwa staili ya kwamba eti kuna watu wanalinda, kwa hiyo tusiwe tunaomba. Basi kweli hiyo siku ya kwanza ilikuwa ni wakati wa kiangazi kabisa. Tukasema leo hatuombi. Tukawa tumelala na yule rafiki yangu. Na huyo rafiki yangu mpaka leo hatujawahi kuvunjiana heshima, tunapendana mno kwa sababu Bwana aliwahi kufanya mambo makubwa sana tukiwa naye. Yaani tunaheshimiana sana yule ndugu yangu yule, na Mungu ampe maisha marefu sana yule. Yule mama daktari, yule mama daktari, yule Mungu amkumbuke. Sasa bwana, yani usiku tumelala hivi hatutaki kuamka kuomba. Yani nasikia kabisa msukumo tuamke tuombe, na goma ile sauti, kwa sababu mama mwenye nyumba ameshatuambia tusome kwa sauti. Naogopa kumkwaza. Yani ghafla tukasikia manyunyu ya mvua nje. Manyunyu ya mvua nje. Yanadondoka yanadondoka, ghafla ikawa mvua kubwa, na kulikuwa hakuna mazingira mbala mwezi inawaka, hakuna mazingira ya mvua. Mvua ikanyesha mvua kubwa. Alafu nikasikia sauti inaniambia, je, kwenye mvua wanaweza wakatembea? Kwenye mvua hawezi kutembea. Tukapata hii ni ishara ya Mungu, tukaamka tukaomba, tukaomba. Tulivyomaliza, tuliomba kama masaa matatu. Tulivyomaliza kuomba, mvua ikakata. Moja ya vitu ambavyo naweza nikavishuhudia kwenye wokovu, zile promotion za imani ya wokovu ambazo Bwana alinionyesha kunithibitishia kwamba mimi ni mtu ambaye nimezaliwa kwa ajili ya mapenzi ya Mungu na sipo kanisani kwa bahati mbaya. Hata kama nikutana majaribu ya aina gani, nitashinda kwa sababu yuko Mungu ambaye yuko nyuma yangu. Zile ishara ambazo nilikuwa nakutana nazo zile ndio zinazonithibitishia kwamba kuna jambo ambalo Mungu analo juu yangu. Yaani kuna mahali ambako naenda na nitafika kwa jina la Yesu. Kwa sababu si kawaida kuona vile vitu jamani. Si kawaida kutokewa. Tunasoma kwenye Biblia, mtu nuru ya Bwana ni hivi. Yani hiki kitu ninachokuambia ni hakika na kweli. Ni hakika na kweli kabisa. Huu shuhuda ni ukweli kabisa, kweli kabisa. Mbingu zinanishuhudia na Bwana aliyeniumba ananishuhudia. Ananishuhudia. Na kama naweza kuja hapa kwenye media nikaanza kuongea mambo ya uongo tu ili kukamata mioyo ya watu, yani Mungu anifutie kabisa mi baraka zangu ambazo ameniahidi kunibariki. Anizuie kabisa nisiende kule ninapoenda. Kama niko kwenye media hapa nakushuhudia kitu cha uongo, ni Bwana alitutokea. Huyo hapa. Kwa Mungu ni mwema.
Sasa kwa nini wakati mmetokewa na Zile ishara za kushuka kwa nguvu ya Mungu pale, uwepo wake, kwa mfano ule mwanga na tetemeko vile. Wewe kwa nini wakati mlikuwa mnaomba pale maombi yenu kwa ajili ya kumuona Mungu, yani vitu kama hivyo, afu vimekuja vile vitu, sasa Mungu nguvu yake imeshuka pale, wewe unaanza kusema mimi sistahili. Kwa nini mlianza kumlibadilisha maombi muda huo?
Sawa, yani ya iko hivi.
Mm.
Iko hivi, yani Mungu ni mtakatifu sana.
Eh.
Na ni yani Mungu ni kitu kingine.
Mm.
Sasa unaposikia mtu anasema sistahili, hamaanishi kwamba yani ni lugha ya kiroho ya kujishusha.
Mm. Eh.
Kwamba yani sistahili, na ni kweli sistahili kwa sababu gani? Hivyo vitu ni neema.
Lakini si imekuja kwako.
Kimekuja kwangu, lakini katika matamshi unaweza kusema sistahili kwa sababu ya unajua mambo ya Mungu bana, yani lugha, unajua kama kuna Yohana alisema kwamba
Sawa. Mimi nimekuelewa. Nafikiri unamaanisha ni ile heshima ya juu zaidi mbele za Mungu. Umeelewa eh? Lakini kwa mfano ningekuwa kama ni mimi ni kwanza nisingefumba macho.
Cha kwanza ambacho najilaumu mpaka sasa hivi, kuna nyakati sasa zinakuja hizo nasemaga hivi hivi, kwa nini ile siku niliogopa?
Subiri kwanza. Eh. Eh. Eh.
Alafu wewe unaona unaongea hapa, wewe unaongea hapa kwa sababu ule udhihirisho hujatokea.
Mm. Mm.
Ukikutokea kuna hali yoyote aliyotokeaga na Mungu, hauwezi kupokea uwepo wa Mungu.
Eh. Mm.
Yaani mtu ambaye amekutana na nguvu ya Mungu hawezi kuipokea alafu akawa kawaida kawaida.
Mm. Kingine unajua ni nini? Mungu anaposhuka sana ameshakujua. Nashuka mbele ya mwanangu hapa. Umeelewa? Nafikiri kingine ni sana inakuwa ni hofu ya mtu mwenyewe. Ni yani ni hofu ya binadamu mwenyewe.
Ngoja nikwambie, nguvu ya Mungu na nguvu ya mwanadamu ambayo tunayo sisi ni vitu viwili tofauti.
Eh. Eh. Eh.
Yaani kama mtu ambaye aliyepigwa na shoti ya umeme, huwezi pigwa na shoti ya umeme alafu kabaki kama ulivyo.
Eh.
Na Mungu yuko hivyo, anapotokea lazima tu usheki.
Sawa, hiyo mimi sikatai, lakini mimi ninachozungumza nini? Ni ile kuvumilia ile hali, uone mwisho wake ni nini. Kwa sababu kama amekuja au nguvu yake imeshuka, manake anataka uone.
Yeah.
Angekuwa anakujua huyu nikienda pale, angekuwa anajua nikienda pale huyu anajua hawezi kuvumilia hii, asingekuja. Kwa kitendo cha kushuka au nguvu yake kushuka pale, yeye amekuja mbele zako kama kulingana na maombi yako.
Yeah.
Sasa shuhudia, angalia. Hiyo kingine sasa ni hofu ya kwako mwenyewe ya kibinadamu, na ni kwa sababu unakuta hujazoea yale mazingira, unaona pa sijui roho yangu ikatoka, yani unawaza kifo pale nini, umeelewa?
Yeah, hizo ni hofu za kibinadamu. Yeah.
Lakini ni ingekuwa ni historia kuwa kwako
Lakini okay, sawa, iko hivi. Mungu, Biblia inasema hivi, Yesu Kristo ni yule yule jana na leo na hata milele.
kesho.
Unaona hiyo, unaona hizo vitu ninavyokuambia?
Mm.
Sasa hivi nikiingia kwenye maombi yangu, kama nimeamua labda nifunge siku tatu, namtafuta Mungu, nakumbusha, naambia Bwana, nakumbusha yale matendo Mungu ulionitokea kile kipindi wakati ninaomba, alafu hatokeagi hivi hivi mpaka anatutokea pale, kuna gharama tulikuwa tumeshalipa.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Sasa wengi wanafikiriaga eti nguvu za Mungu unaweza ukazipata tu juu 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 juu, na yaani wewe kila siku ni mtu wa kula asubuhi, mchana, jioni unakula, unachokifanya huna miko yoyote. Yaani wewe kila kitu unafanya, unakula kitu chochote. Yaani wewe hauna kiasi kwenye maisha yako ya mwili, huwezi kukutana na hizo nguvu.
Haufungi unamaanisha kula. Eh.
Sisi mpaka inakuja kutokea hivyo. Nilikuwa naomba sana, viwango vya maombi. Nilikuwa naomba sana. Nilikuwa na uwezo, tukaanza maombi saa 6 tukamaliza asubuhi.
Mm.
Naomba tu, nalia tu, naomba, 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 naomba. Alafu napokuwa naomba, naomba kwa imani.
Eh.
Ile imani kwamba naomba, alafu mimi watu niliokutana nao kwenye imani, waliokuwa wananilea kwenye imani, nililelewa katika, nililishwa kile chakula cha kuaminishwa kwamba Mungu anaongea.
Mm. Mhm.
Mungu unaweza ukaomba Mungu akajidhihirisha.
Mm.
Unaweza ukaomba ukaona malaika. Unaweza ukaisikia sauti ya Mungu kabisa, yani ukaisikia. Na ni kweli, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Vile ambavyo nilivyoaminigi hivyo na ndivyo inavyokuwaga kwangu. Mi Mungu ameshanisemesha mara nyingi, ashanisemesha kabisa, nasikia naambia. Na huko kuna shuhuda zingine huko mbele nitazizungumza, vile ambavyo baada ya kuokoka sasa nilivyokuwa nafuatwa na watu kutoka Gambush wanataka kuja kunichukua, alafu nasikia kabisa sauti inaniambia leo usilale, wanataka kuja kukuchukua.
Mm.
Kwa hiyo siku hiyo silali, ndugu yangu, nimemuona Mungu. Sasa hivi vile vitu vikainua sana imani yangu, nikawa ninaamini sana kuhusu vitu vikubwa sana, kwa sababu ya nilikuwa naona kabisa yani wokovu wangu ukawa wa furaha.
Yaani nikiingia kanisani naabudu kwa furaha na shangwe. Moyo wangu unamtukuza Mungu kwa sababu kwanza Mungu, sina kazi, ananilisha, ameinua watu anilishe. Alafu nikiwa ninaomba maisha ya wale watu yanafunuliwa kwangu. Kwa hiyo ninaweza nikakaa na mtu naongea naye naanza kumwambia zile habari za mambo yake. Kwa hiyo ile ikawa nafanya kunakuwa kuna sumaku fulani hivi. Mungu yupo. Kuna watu kweli wako katika viwango vikubwa vya maombi. Anaweza akaja akakwambia historia ya maisha yako. Ni kweli, kwa sababu unapozama zaidi katika viwango vya kiroho kuna mahali unafika ulimwengu wako wa roho unakuwa unafunguka. Hata ndoto zinabadilika. Kwa sababu vile nilivyoanzaga kwenye wokovu, ndoto nilizokuwa naziota, nilikuwa naota mandoto ya ajabu, mara unakula, mara uko unaona wafu, mara, lakini kadri unavyozidi kumsogelea Mungu katika utakatifu, kadri unavyozidi kumsogelea Mungu katika kina cha kumjua zaidi, kujua neno lake, kusoma neno, kujikeep busy na mambo ya Mungu, kulinda ufahamu wako, kuulinda usio na tafakari. Mara nyingi unajua kuna watu wanakuwa kikwazo kwenye mambo ya imani kwa sababu ya akili zao. Huku akiwa amenyamaza, akiwa ametulia, anafanya dhambi nyingi, akili yake iko kwenye vita vikubwa. Hata kuna pastors, najua wananisikiliza hapa, kuna watumishi ambao wameshindwa kutunza nguvu za Mungu ndani kwa sababu anatoka kuomba lakini hajawahi kuweza kuwa na uwezo wa kulinda ufahamu. Biblia inasema hivi, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote unavyovilinda, kwa maana kwenye huo moyo ndio kunatokaga chemichemi za uzima. Sasa tukiongea kimafunuo ni kwamba hivi moyo Mungu anaozungumzia sio huu ambao tunaushikaga hapa unadunda. Mungu hawezi kaa hapa. Hapa, huu ni moyo wa nyama huu, hamna. Moyo ambao Mungu anaozungumzia ni ufahamu wako, akili, mawazo. Mawazo yako ndio moyo wa Mungu. Kwa hiyo sasa wengi wana mawazo machafu. Anatafakari kuhusu sketi wa dada, uchi uchi, yani akikaa hivi anafikiria mwanamke fulani, anafikiria, anaangaliaga picha za ex, picha za ngono, kwa yale ndio yanamzunguka. Huwezi kukaa na nguvu za Mungu hata siku moja. Nguvu za Mungu zinakaga na wale watu ambao kwanza ana uwezo wa kuishi kwa kutafakari. Hata akiwa amenyamaza, yuko kwenye mambo yake, yuko kwenye kazi zake, anatafakari matendo makuu ya Mungu, anatafakari vile Mungu alivyoshujaa, matendo ya ajabu ambayo Mungu ameyafanya. Kwa hiyo vile unavyozidi kuwa unatafakari, ile ndio inaitwa kutembea na uwepo wa Mungu. Unapokuwa unaishi katika yale mazingira kumtafakari Bwana, unamuwaza, kuna vitu vinatokea vinavyohusiana na huyo unayemfikiria wewe. Kuna vitu vinakutokea. Yale ndio akawa maisha yangu sasa. Siwazi kazi, siwazi vitu gani, siwazi wanawake. Kwanza mji wa Mwanza ni mgeni kwangu, nizurure niende wapi? Sina sehemu za kwenda eti niende nikazurure, si niende wapi? Sina hivyo vitu. Mimi maisha yangu ni kanisani, kanisani. Sugua goti sana. Sasa katika hizo nyakati Mungu amenipa nguvu kubwa. Siku moja tulikuwa tuko madhabahuni tunaomba usiku.
Okay.
Kuna huyo mdada anaitwa Suzi. Nasikitika sana sasa hivi karudi nyuma, yuko Dar es Salaam. Kamwacha Yesu. Suzi, umrudie tu Mungu ndugu yangu. Mimi mwenzako bado nakomaaga. Yaani ni hivi, Suzi akawa ananena kwa lugha madhabahuni pale. Ananena kwa lugha ambayo ilikuwa ina utisho mpaka nikawa naogopa. Yaani mtu ananena kwa lugha, mimi huku katika maombi nikawa naogopa vile ninavyomsikia anavyonena yule mtu. Anaongea kwa lugha kwa staili ambayo achana hao wanaonena kwa lugha wamekariri maneno. Mtu anakariri tu maneno naongea. Hapana. Yaani kuna lugha yenyewe ile. Yaani uko hujawaza kunena, ghafla ulimi umeshakamatwa, umeshaingizwa kwenye huo ulimwengu, unaanza kutamka vitu. Sasa wakati anatamka yule mdada, mimi nikasikia sauti ya Mungu inaniambia hivi, omba tafsiri ya hiyo lugha. Omba. Na hiyo sio mara ya kwanza kutumiwa kwenye hicho kipengele. Nyingine nitumiwaga nikiwa Arusha. Niliingia kwenye kanisa moja hivi kusali, kwa kuna mama ananena kwa lugha pale kanisani. Ananena kwa lugha, lile kanisa lilikuwa ni kanisa tu la kawaida. Ule mama alikuwa ni kanisa la Lutheran. Yule ananena kwa lugha, ananena kwa lugha, ananena kwa lugha. Alafu watu wote wamekaa, yule mama akawa hajakaa chini. Anaendelea tu kunena. Mchungaji anasema roho ya manabii, utii manabii, sijui vitu gani, ka akai. Mimi hapa nilikuwa mgeni kwenye ile kanisa, nikasikia sauti ya Mungu inaniambia omba tafsiri ya hiyo lugha. Nilipoomba tu tafsiri, nikamwambia Bwana, sikutamka ile omba, mimi niliomba moyoni mwangu, nilisikia ile sauti inaniambia ndani ya moyo, mimi huku kuna ndani ya moyo nikamwambia Bwana, naomba tafsiri ya hiyo lugha. Niliposema tu naomba tafsiri ya hiyo lugha, nikamsikia yule dada ananena hivi, Kwamba hapa kanisani kuna watu wangu ninawajua kwa majina yao, lakini pia hapa kanisani kuna watu ambao wamevaa vinyago kwenye sura zao. Toeni vinyago vyenu mbele zangu, asema Bwana. Toeni vinyago vyenu mbele zangu, asema Bwana. Alafu akaacha. Kwa ina maana ya ile lugha ilikuwa ndio hiyo tu. Mungu alikuwa amekuja kukemea pale kwamba eti wale wa kwake anawajua, tena alisema ni wachache. Na kati muda huu kanisa limejaa watu hivi, anasema eti ni wachache wale wa kwake ni wachache. Kwa hiyo hiyo ikajirudia. Sasa tuko hapo kwa Nabii Malisa madhabahuni kwake pale tunaomba. Ndugu yangu, acha kabisa, acha, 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 acha. Nikasikia lugha ile ile inaita Danieli, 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 Danieli. Naisikia ile lugha katika roho inaniita mimi, kumbe Danieli, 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 Danieli. Nikaitika. Nikasema mimi hapa, sema Bwana. Nikasikia akaniambia hivi, huyu mdada msaidie. Yaani msaidie kumkuza kiroho. Kwa sababu ni mtu ambaye yuko katika kile kikundi, nimsaidie kumshauri, nimsaidie, nikawa napewa maelekezo. Na kweli huyo mdada yupo. Natamani siku moja pia uende Dar es Salaam, ukienda Dar es Salaam nikukutanisha haya yote atayaongea huyo mdada. Na tena yule alikuwa anachukuliwa kabisa anapelekwa mbinguni, ameona mambo mengi sana, mengi mno. Alikuwa anachukuliwa anapelekwa kule. Kwa hiyo ameona vitu vingi sana. Basi hayo maisha ya imani akawa anaendelea. Huyo mdada anaitwa Debora, tukawa tunaona vitu vingi. Sasa ikafikia wakati nataka kuna kitu nikiweke sawa hapa. Mimi Mungu alishawahi kunifundisha kuhusu haya mambo ya manabii hawa. Wakati tuko pale katika zile nyakati ambazo tulikuwa tunatumiwa sana katika ile roho ya kuona, kusikia. Roho wa Mungu akanifundisha kwamba shetani kwenye hivi vipawa vya hivi, shetani ni rahisi sana kumtumia mtu ambaye anatumiwa kwenye kuona na kusikia. Ni rahisi sana akijichanganya kuwapotosha watu, kuwapoteza watu. Kwa sababu gani? Akijichanganya anaweza akashangaa amezini ama amejichanganya, lakini anashangaa anaingia kwenye maombi bado anaona. Kwa hiyo akadhani ni Mungu, kumbe Mungu pale akiondoka tu inaingia roho nyingine ya giza, ambayo ile roho inayoingia, kwa sababu shetani anakuwa anakujua wewe ni nabii, anakujua wewe unaona. Kwa siku utakapomkosea Mungu, anaondoka roho wa kweli, anaingia roho nyingine ndani, alafu anakuonyesha kweli. Kwa wewe unabakia kuona kwamba mbona bado naona, mbona bado nasikia. Ila Mungu wa kweli kabisa, mimi nakwambia, na ninapoendelea hapa nitasimulia hapo mbele, nitakuhadisia kitu ambacho nilikifanyaga. Alafu ndio maana mimi na mashaka ninapomuona eti mtu eti nimesali kwenye kanisa, namuona mtumishi analala na wanawake, anafanya uasherati, anafanya uzinzi, alafu eti bado anasimama, eti anatabiri, alafu eti ukimuuliza mbona wewe unafanyaje hivi alafu bado Mungu anakutumia, eti anasema eti mimi wito wangu na wa kwako ni tofauti. Hapana. Yaani hicho ndio kitu ambacho mpaka leo mimi waga nabishaga kabisa. Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi, ndugu yangu, ukijichanganya anaondoaga mkono wake, anakutaka, ukitaka arudi kwenye maisha yako ulipe tena gharama. Nimetangulia kusema kwamba hakuna mtu mwenye upako wa bure, hakuna mtu mwenye nguvu za Mungu za bure. Hizo zote zinavunwaga, zinavunwa kwa tabu zetu, fedheha zetu, kutukanwa, kukataliwa, kufanyiwa dhihaka, kukosa chakula, kukosa mavazi, lakini bado nakuwa mwaminifu, navumilia katika imani. Yale ndio matunda ya kunifanya mimi Mungu ananizungushia neema yake, ananipa mambo ya rohoni. Mwili wangu unachakaa, lakini mambo ya rohoni nakuwa mimi ni mtu mkubwa, mkubwa. Sasa endapo nikijichanganya sasa nikafanya jambo la kufanya, Mungu anachokifanya anaondoa kile kitu chake ambacho nilikuwa nimekipata kwa zile gharama. Anataka nianze upya. Ukitaka kurudi kwenye nafasi yako unatakiwa uanze upya tena kusimama, umtafute Mungu kama ulifunga siku ngapi, matendo yako tena yaongezeke zaidi, ndio urudi kwenye nafasi yako. Sasa ile bwana, siku moja sasa ikawa nilikuwa niko nyumbani, nielezee hicho kipengele singakisahau, ambacho nasema nashangaa watumishi ambao ni wanzinzi afu anasema anatumiwa na Mungu.
Okay.
Katika hizo nyakati nilikuwa natumiwa, nilikuwa nikiwa ninaomba, kuna malaika wanashuka. Wale malaika wakishuka, yale mavazi walioyavaa, nguo ambazo wamezivaa wale malaika, manukato, walikuwa wananukia manukato mazuri, manukato mazuri, nasikia harufu nzuri, afu ile harufu ninapoisikia inanishawishi kuendelea katika maombi, na ile harufu niliyokuwa naisikia ikawa ndio kama alarm. Mungu akitaka niamke kuomba, nikiwa nimelala nasikia chumba kizima kimebadilika harufu. Kikibadilika harufu, Ina maana ndio natakiwa kuamka kuomba, yani malaika wa Bwana wako pale tayari. Wanataka niamke niombe. Ikawa ndio natembea katika hizo ishara. Nikiwa kwenye daladala, nikiwa niko mahali popote, Mungu akiwa anataka niongee habari zake lile eneo, ile harufu inanijia. Ikinijia kwamba hubiri. Na nikihubiri kwamba ametaka kwamba nimeshamaliza niache. Yale manukato yakiisha kwenye pua zangu, ina maana niache kuhubiri, imeshatosha. Ndio nikawa natembea katika huo mfumo. Sasa nikiwa katika huo mfumo, siku moja niko nyumbani.